Vile alivyosema Lawrence Ng'ang'a, wamefika katika eneo la tukio. Mengi zaidi watatuarifu hapo baadaye. Hayo ni kuhusiana na ajali ya ndege ambayo imetokea mwendo wa saa 2 leo asubuhi. Naam, kwingineko basi ni kwamba Wakenya wanaoishi Ughaibuni wamehimizwa kuelekea sehemu ya zaidi ya dola bilioni 3.5 wanazotuma kila mwaka katika sekta ya afya ili kuchochea maendeleo endelevu humu nchini. Wakizungumza mjini Nairobi na wataalamu wa sekta ya afya, wamesema uwekezaji huo utasaidia kuimarisha huduma za kinga, kupunguza gharama za matibabu na kuboresha afya za jamii.
Again, when we look at how much of this goes to medical and medical care needs, quite significant, because some of them have traveled, maybe for work, have had to leave a little one behind. Others are still very concerned for their parents. So typically what they do is when this person is in hospital, they will send the money. But if you look at it, that's already quite late. They already have the full impact. But if they purchase a medical insurance cover for their parents, for their children, for anybody who is here, it means that they have a medical card.
So Bupa has a very clear purpose, which is helping people live longer, healthier, happier lives and making the world a better place. And actually this initiative through the Diaspora Association or Alliance, in partnership with Kenbright and Jubilee from a local health perspective, is exactly what we want to do, which is bring quality healthcare cover to Kenyan nationals both at home and overseas.
Ujenzi wa nyumba 816 za kisasa eneo la Kisauni, kaunti ya Mombasa umefikia asilimia 50.